Hi guys, this is the Luck Mom here. I create awareness on what happens in the Middle East. So I want to read this question of one of our sisters, anaitwa Mary. Mary is asking like this. What about amekununua alafu umemaliza 5 months alafu anaanza kukusumbua, unafanyaje na umekuja na contract? This is a nice question. Kuna mateso mbalimbali, kuna mateso aina mbalimbali yenye watu wanapitia wakiwa wageni pale kwa contract. Na huwa sana sana bosses, kuna wenye wanajua tu ikifika 3 months, if you are not comfortable before 3 months ziishe, if you are not comfortable, unaweza kukataa useme urudishwe ofisi. Na sio ati ni wote watakurudisha, 50% watakurudisha na 50% watakukatalia ikiwa wanapenda kazi yako. So unapata au mabosses within the 3 months, the first 3 months huwa wanaficha kucha, huwezi ujua kama mtu ni mbaya, but akiona umeingia the fourth month anajua hakuna kitu utamfanyia. Ukitaka kutoka kwa nyumba yake atakuitisha pesa yenye alikununua, of which is half a million Kenyan money, of which you don't have. So anaanza kukukandamiza, atakwambia ukitaka kusema unaenda kwa ofisi, anaanza kukuambia unirudishie pesa nilikununua. So anakufanyia inaonekana kuwa burden kubwa. But hii mateso ni aina gani kwanza, my dear? Unajua kuna watu wakiwa hizo first months wanapewa wifi, ikifika sasa aki withdraw maybe the fifth month, I'm just assuming, like najaribu kumention mateso yenye mtu anapitia, at least maybe moja inaweza kuwa ni hiyo yako unapitia kwa sasa. So ana drop off wifi, anasema hataki utumie wifi yako, ununue data yako. Watu wengine hapo ndio wanaanza kujamu, ana feel kama anateswa. So mtu anasema afadhali tu nirudi kwa ofisi niende nyumba ingine penye nitapewa wifi. Wifi isiwahi kutoka kwa boss. You are earning, learn to pay your bills. Chukua pesa kidogo, nunua data. Punguza siasa. Unaweza toka mahali umenyang'anywa wifi uende kwa tajiri mwenye hataki ushike simu kwa mkono. So ukiona umekubaliwa kushika simu hata kama ni kujibuyia data, you are lucky because kuna bosses wengine hawataki mambo ya simu kwa nyumba zao. Unakaa utaongea nyumbani na simu ya boss ukituma pesa. So kama mateso ni kama hayo, hiyo weka X, tafuta plan B ya kununua data. Inaweza kuwa hiyo after 5 months kuna kazi zenye hukuonyesha ukiwa 3 months, sasa zimeanza kuongezeka, unatumwa uende ulime kwa garden. Kuna garden watu wanalima, kuna mashamba watu wanalimanga mboga nini, fruits. Unafanyia nini irrigation, una water hizo maflowers. So ni kazi zinaongezeka, unaanza kuambiwa uoshe gari, unaanza kuona kama ni mateso. But nakwambia ukiona umeanza kuongezewa ile kazi yenye haikuwa haiambatani na ile kazi yenye umeenda kama housemaid ama housekeeper, jiongelele mara ya kwanza, usifanye because huyu mtu akujui, wewe pia umjui, kwa hivyo ajui ile kazi unaweza kufanya na hata kulazimishia. Ukimwonyesha unajua kufanya utafanya, lakini si ati ufanye ukuje kunung'unika. So nataka watu wafunguke macho. Ukiambiwa uoshe gari unasema ni haramu kwetu wanawake waoshi gari. Kupanda hizo mangazi unakataa, unajiongelelea. Hiyo ni mateso ingine. Maybe sasa unaanza kuwa overworked. Maybe wanaanza kufunga room yako, unaenda kulala maybe saa 8, saa 9, saa 1 umeamshwa ama saa 12. Sasa ni mateso kama hayo, mateso kama hayo. Saa zingine wameanza kuficha chakula na 5 month, unaanza kuimagine sasa utakaaje hadi umalize 24 months. So mateso kama hayo ndio inakuanga sasa, mtu anaanza kukuonyesha sasa, anatoa kucha ukule, ama ulikuwa unakula mara tatu, anaanza kukupea chakula mara moja na unafanya kazi bila kupumzika. Anaweza kukuambia uanze kurudia kuosha ukuta, uoshe leo tena kesho uoshe. Anakugawia, anakuambia utafikisha hapa leo. Penye amekugawia ukirudi anakuambia hapana, hukufanya vizuri. Mnaweza kufanya na yeye the same place ulifanya jana. Yaani inakuwa kama ni mateso, mateso. Kuna watu wanakuanga hivyo. So ukifika kwa wakati kama huo umeshamaliza 5 months, sasa unaona kukurudisha kwa ofisi ataanza kusema imekuwa ngumu, itabidi umejiongelelea. Ufai kuogopa. Kuna watu wanasema sasa like mom, unaambia wasichana wajiongelelee tena wauawe bure.
Hakuna mtu atakuua kama unamfanyia kazi yako vizuri na kazi yako inajiongea. Na ukiona ni ngumu sana, unaweza kutafuta msaada kutoka kwa ofisi sasa. Utatafuta, ukianza kutafuta msaada, tafuta msaada kutoka kwa ofisi ya country yako, your country of origin. Kwa sababu gani? Huyu mtu ndio anaweza kupigia ile ofisi ya Saudi Arabia. Wewe ndio unajua lugha moja. Kama agent wako alikuwa Mkisii, unamuongelesha Kikisii, unamwambia yenyewe this is what is happening. Yeye mwenyewe atajua vile ataongea na ule agent wa Saudi Arabia. But if you try, because most of the agents in Saudi Arabia hawajui English, wanataka tu mtu wa kuongea Kiarabu because wako na interpreter pale. Hata kuna ma interpreters wenye wako wametoka kwa nchi tofauti tofauti wako pale kwa ofisi, but don't trust interpreters sana wale wa ofisi. Kwanza tafuta agent wako wa Kenya. So agent akikulenga, una sasa inabidi utafute. So ukianza kutafuta msaada, anza na ile ofisi ya nyumbani. Akikosa kukusaidia, tafuta ile ofisi ya huko. If there's no response, that is when now the Lucky Mum comes in. So kutoka hapo sasa ndio sasa mimi unaweza kunitafuta, or you can also look for somebody else mwenye anasaidianga watu, mwenye anaweza kuwa na hizi connection. Tafuta watu wenye wanapiganianga his rights za those maids. So ukisha peana information, sisi unatuachia hiyo kazi, sisi tunakutafutia msaada, because maybe unanyang'anywa simu, hauna time ya kuongea na huyo agent, maybe wakati uko online hayuko online, sisi tunamtafuta. Hasa kazi yetu sisi ni kumtafuta, tumkumbushe kuwa kuna client wake anateseka mahali. Agent akileta kujua, vile unaonaga saa zingine tukiwanika hapa hivi ni wakati wameleta kujua. So lakini kuna agents wenye ana cooperate, anasema, "I didn't know that, did she give you her details?" Because agents wameuza wasichana wengi, so don't expect agent akukumbuke wewe peke yako. Ameuza watu 200, yeye anaenda na ile information ako nayo kwa file. So hakikisha kama unaona unapitia shida, don't keep quiet. Hakikisha uko na contract form yako ready, uko na passport number yako ready. Passport number inakuwa kwa contract form, so ukiwa na contract form uko sawa. Namba ya bosi wako hakikisha uko nayo yenye anatumianga, so that ukiwa na sasa, akianza kuona, "Hey guy, huyu mtu ni mwerefu hivi, kumbe ako na watu wanampigania," atakuheshimu, atabadilika, utaendelea na kazi na wewe uchange attitude, umalize contract yako. Ikiwa ni ngumu, akijamu atakurudisha kwa ofisi. Thank you.